Mpenzi mtazamaji wa runinga ya ICS, ikiwa ni tarehe 26 mwezi wa 5 mwaka ni wa 2021, awamu ikiwa ya kwanza katika kipindi chetu cha uwezeshaji, ukiwa nami Suzzie Kanini. Siku ya leo tunaye mgeni wetu hapa ambaye siku moja ashaikuwa katika yale maisha ya matumizi ya dawa za kulevya, mwishowe akaolewa na mchungaji wa Mungu. Na nitaweza kupea muda azungumze nawe. Pia kumbuka unaweza kutupata katika mitandao yetu ya kijamii.
Kwa majina naitwa Mchungaji Faith Robert, lakini pale mtaani wananijua kama kiongozi.
Hilo jina ya kiongozi ulilipata aje? Ulikuwa kiongozi wa nini? Naomba umwelezee mtazamaji wetu.
Unajua kwa kikundi chetu penye tulikuwa tunatumia hizo dawa za kulevya, unapata mimi ndo nilikuwa na connection na huyo msema alikuwa anauza hizo dawa. So mimi ndo nilikuwa nawaendea, nawaletea kila kitu. In short nilikuwa na responsible kwa kila kitu. So mimi ndo nilikuwa nawaletea dawa. Then hapo ndio hiyo jina ilitokea mostly.
Na sasa umesema ulikuwa unasafirisha hizo madawa za kulevya. Hukuwa na zile hofu siku moja unaweza patana na askari, ama ulikuwa unafanya aje? Unasafirisha hizo madawa vipi?
Nishaishikwa hiyo nakumbuka, lakini sikulala ndani ama nini. Kuna askari mmoja mwenye tunajuana. Hata najuanga tu nikifikishwa huko lazima siwezi lala ya huko, nitatolewa tu hiyo day. So hata nikipitanga tu najuanga sishtukangi vile.
Na Faith, sasa hivi tunaongea, wewe ni mchungaji wa Mungu ama pia umeolewa na mchungaji wa Mungu. Sasa ilikuwaje ukafikia hapo?
Nakumbuka kuna siku fulani hapo tulipatangwa kwa hiyo harakati ya wizi. Tulikuwa hiyo na hiyo kikundi chote. So alafu nakumbuka ilikuwa time tulikuwa tunaibia mtu kwa gari hapo. Ile harakati ya kukimbia, alafu wananchi wana hiyo kupiga piga nduru, maskari wakatokea. Wengine walifyatuliwa risasi wenye tulikuwa nao, but mimi nilipata mguu, nilisurvive peke yangu, nikafikishwa hosi. Sikuwa na namba ya mzazi ama kuna mtu yote nilikuwa najua, so nilikuwa peke yangu. Alafu kulikuwa na huyu mchungaji alikuwa anakuja kuombea wagonjwa hosi. So alikuja place, wakati alinifikia nikamwelezea shida zote nimepitia, ile mambo yote vile mpaka nikafika hapo. Akaniambia nisijali, atanipeleka kwake. Hata aligharamikia bili ya hosi, nikaenda kwake. Then after hapo nikaanza tu, nikaenda kwa church yake, nikakuwa youth leader. From there vile mambo happen happen, nikapata tuna date, kaoleka.
Naelewa. Sasa Faith, ukimalizia ama tukimalizia, una jambo lipi la mwisho la kumwambia mtazamaji na haswa vijana wenye wamejiingiza katika uraibu pale, wanasafirisha hizo madawa, pia wanazitumia, unaweza mwambia huyo mtazamaji nini?
Kwanza kabisa kwa vijana, najua ni ngumu kuacha hiyo madawa, but inafaa tu pole pole, mdogo mdogo tu, wache tu pole pole. Na unajua kama saizi mimi, najua wengi hawezi amini. Mimi na mume wangu tumefungua children's home. Tunasaidia wale watoto hawana wazazi wao. Na unaona hiyo ni kazi ya maana. So wale wako mtaani saizi unaweza pata hata kibarua tu ndogo ndogo hivi unafanya fanya, at least na kukeep busy. Hata hizo vitu zingine utaanza kusahau tu pole pole. So ni ile tu kwenda tu pole pole, unaacha tu pole pole.
Naam, kama vile umesikia mpenzi mtazamaji wetu, hivyo ndivyo maisha ya Faith yalivyokuwa. Naomba tupatane tena hapa wiki ijayo, siku kama hii, masaa kama haya, papa hapa runinga ya ICS. Umekuwa nami Suzzie Kanini.